Naomba sote tutege masikio. Naomba kijana wangu anisaidie kusoma, maana macho sasa hivi naona inasumbua.
Look at this boy.
Risala fupi ya marehemu leo tarehe 21 mwezi wa 7 2025.
Hiyo simu ndo inadhibiti hizo zote.
Historia ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Alinda Akili Arlen kwa jina maarufu Baby. Alizaliwa Bukavu, DRC tarehe 13 mwezi wa 12 2025. 2005, samahani. Ni binti wa familia ya jamaa la Wanyamocha, kabila la Washi. Jina la baba ni Pascal Akili, jina la mama ni Sifa Safari. Elimu. Marehemu alimaliza shule la msingi na kupata certificate Epe Sifa 2018. Alisoma technique sociale shule la sekondari Collège de la Charité. Alifanya Exetat 2023 ila hakufaulu. Kazi. Alikuwa mtangazaji wa King Villa TV. Alikuwa memba wa shirika la Great Service na Emblem of Jesus. Pia baba yake ni memba wa umoja wa mashirika la wakimbizi Tanzania. Dini. Maisha ya kiroho. Linda alikuwa akijiunga na kanisa la Jesus Temple 2024 na alikuwa mwimbaji kwenye kanisa la LCC Bethel. Linda Akili mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 2025 Jumamosi na saa 6 usiku alipatwa na mshtuko wa moyo. Familia ilimwarikisha hospitali hapo Main Red Cross. Ilipofika majira ya saa 7 usiku akakata roho, ambayo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Kifo. Marehemu alifariki mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Aliacha mtoto wa kiume mmoja mwenye miezi 5. Hapa duniani Linda Akili ama Baby aliishi miaka 19 na miezi 7 tu. Shukrani kwa familia la Washi, shukrani kwa wote ambao wamehudhuria toka msiba ulivyoanza na hadi sasa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuongezee neno moja,
Shida sio yeye, shida anasoma vyenyewe.
maana tunaweza tukaenda malaloni, wakati tutatoka tunaweza tukasambaa, wengine wakashindwa kuelewa kinachoendelea.
Wanafunzi tumepata.
Sisi tukienda malaloni tujue kwamba hapa tutakaa muda wa siku 3, yaani leo mpaka Jumatano ambao ndio siku ya 3 ndio tunasambaza msiba wetu. Tunaomba tuje tushirikiane tena kama tulivyokuja kushirikiana. Na tutakapokwenda malaloni, naomba vijana muendelee na zile nguvu zenu ambazo tumetoka nazo kule hospitali. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.